Septemba 17 leo Jumamosi, nimefika katika viunga vya Maisara ambapo timu ya Bandari Sports Club inafanya maandalizi ya kuelekea katika mashindano ya Interport ambayo hayo yanashirikisha mashirika ya Bandari Tanzania Bara na Zanzibar, ambapo tumefika tumeona maandalizi yanaendelea, na hapa tutaongea na kocha mkuu Ahmada Hilika, mzee wa mchezaji Hilika mwenyewe atazungumzia maandalizi kwa ujumla. Habari yako kocha?
Nzuri bwana.
Maandalizi kwa ujumla kuelekea katika mashindano ya Interport yapoje?
Maandalizi mazuri sana kama ulivyoona mwenyewe, vijana wako sawa na tumejinua vizuri safari hii, tumejipanga Morali iko nzuri sana, tumecheza kundi mechi karibu 4-5 zote tumeshinda, na tunaonyesha vijana wangu wako sawa sasa.
Morali ipoje? Hali ya wachezaji kwenye majeraha ama nani atakosekana, nani atapatikana?
Mpaka sasa hivi vijana wote wako sawa, na kuna wachezaji wengine ambao wanatoka Pemba watasili, nafikiri kesho tutakuwa nao zaidi hapa kuweza kuweka timu sawa.
Kocha, kuna taarifa ambazo zinasema baadhi ya wachezaji huwa wanajitokeza yakikaribia mashindano haya. Huko awali wakati wa mazoezi wanakuwa hawaji, lakini akifikia mashindano haya karibu ndio wanajitokeza. Kwenu ipoje ama mnachukua hatua gani?
Hilo kweli, hilo lipo na tuliliona na upande wa viongozi ambao uongozi mpya uliochaguliwa safari hii walisema hatakuja alikuwa haji mazoezi, kwa hiyo hataweza kwenda safari hata wewe mkali vipi. Kwa hiyo wale waliokuwa zamani wanakuja, nimewanoa wako vizuri, ndio tutakwenda nao safari.
Timu yenu miaka ya nyuma ilionekana katika ligi ambazo ama mashindano rasmi yanajulikana, ligi za madaraja, lakini imepotea kwa miaka mingi. Labda mna mpango wa kurejesha?
Mpango ule hatuna tena, sasa hivi tunao wao veterani tu. Moja kwa moja tunaendelea nao Jumamosi, Jumapili ndio tutakuwa tunafanya mazoezi tu. Wakifikia mashindano ya mashirika na maidara haya tunajumuika nao. Kama safari hii tumekuwa mabingwa wa May Day.
Unahisi changamoto ikoje mpaka kupotea kwa timu yenu?
Changamoto ilikuwa wachezaji wengi wa vilabu wa nje wanacheza, sio ajiriwa. Kwa hiyo pesa nyingi ilikuwa inatoka kwa wachezaji wa nje, yani sio walioshiriki. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa ipatikane timu wa wachezaji walio wafanya kazi washiriki. Sasa hiyo ilikosekana kidogo.
Labda wakati wa kufanya mazoezi huwa mna mpango endelevu ama mnakata kwa ajili ya mashindano na kurejea kwa ajili ya mashindano?
Hiyo endelevu hiyo. Hii inaendelea moja kwa moja, isipokuwa siku za mechi kama hivi ligi karibu ya karibu huwa tunazidisha siku. Lakini kawaida yetu sisi kila Jumamosi, Jumapili tunafanya mazoezi kwa upande wa wanawake na wanaume vile vile.
Neno la mwisho nawaambia nini mashabiki wa Bandari?
Washabiki wategemee neema tu safari hiyo.
Baada ya kuongea na kocha mkuu wa timu ya Bandari, sasa anasogea kuongea na baadhi ya wachezaji ambao wapo hapa katika kiunga cha mazoezi. Atajitambulisha jina lake.
Kwa jina naitwa Isaka Fijali, ni mmoja kati ya wachezaji wa timu ya Bandari. Nafikiri tumejitayarisha vizuri kuhusu kwenda zetu Morogoro, na tumejitayarisha vizuri, tuna mazoezi ya kutosha. Tuna miezi miwili sasa hivi toka tumeanza mazoezi, na imani tutakwenda kufanya vizuri moja kwa moja.
Hali ya ushindani kwenye kikosi ikoje?
Hali ya ushindani siwezi kusema iko vipi, lakini ni kati na kati, lakini tumejipanga kwa ajili ya kwenda kupambana, kwa sababu mazoezi yetu tumefanya ya magumu na tumefanikiwa mazoezi yetu. Hata hizo mechi tunazoenda kucheza sio rahisi. Kwa hiyo tumejipanga kidhati na tuna uhakika tutarudi kwa ushindi.
Msimu uliopita mmechukua ubingwa, labda wachezaji ambao wapo katika kikosi cha mara hii wale wale ambao wamechukua ubingwa,
Ndio wachezaji ambao ni baadhi tu kidogo wametoka kama watatu. Kweli kambi haijabadilika, mfumo haujabadilika, ni ule ule, na tunatarajia twende tukacheze mfumo ule ule, tumeongeza nguvu kidogo.
unawaambia nini mashabiki?
Mashabiki wa Bandari pamoja na wafanyakazi wa Bandari, wategemee mambo mazuri kuanzia kamba, riadha pamoja na mpira wa miguu. Turudi sote na ushindi, nguvu moja. Shukrani. Asante.
Sasa nipo na kapteni wa Bandari, huyu ndo atatoa taarifa rasmi na ambazo safari inayohusu hiyo kutoka Zanzibar kuelekea Morogoro. Kapteni, habari yako?
Tunashukuru alhamdulillah.
Pole kwanza kwa mazoezi. Tunataka kujua safari yenu kutoka Zanzibar kuelekea Morogoro katika mashindano haya yapoje?
Mpaka sasa hivi kwanza tunalishukuru shirika letu la Bandari Zanzibar na mkurugenzi wetu na pamoja na naibu mkurugenzi Akif kwa sababu wameandamana vizuri kutusimamia hili swala, na tunategemea tarehe 25 kuanza safari kwa sababu ufunguzi utakuwa ni tarehe 26, na tunashukuru mara hii tumepata nafasi kubwa zaidi kwa mgeni rasmi atakuwa ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Kwa hiyo inaonekana nafasi kubwa na tunaonesha kitu ambacho tumuonesha kwamba sio Zanzibar wenziwe au wanawe tunaenda kufanya kitu gani katika michezo hii ya Interport Games.
Kama kapteni mwandamizi, msimu wa mwisho mmechukua ubingwa, labda kikosi chako unakiona kitaenda kutetea ubingwa?
Kwa mpaka sasa nimeona maandalizi mazuri ya mwalimu wetu, mwalimu kocha Hilika. Tunaona performance ya mazoezi na wachezaji inaonekana bado tunajipa tamaa nzuri sana, ingawa na wenzetu wako katika maandalizi, na tunajua tunaenda kucheza mchezo wa mpira wa miguu. Ni mchezo ambao Hautabiriki, maana mpira ni mchezo ambao hautabiriki. Hatujui wenzetu wanajiandaa vipi, lakini kwa maandalizi tunaona bado tunaweza kufanya vizuri katika maandalizi haya ya mechi zetu zinazofuata.
Wewe kama kapteni, lakini pia upo katika sehemu ya management, labda changamoto kubwa hasa unakutana nayo katika usimamizi wa timu ya Bandari?
Ni changamoto ambayo tunakuwa tunakosa fursa mapema, mfano kuiandaa timu yetu katika utaratibu uliokuwa, kwa sababu ili tufanye vizuri kwanza tupate nafasi mapema ya kuweza kukaa timu pamoja, lakini unakutia tuna majukumu ya serikali, kwa hiyo tunapata nafasi ndogo, tunapata ruhusa ya kuweza kukaa pamoja. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatutatiza.
Swali la mwisho nataka kukuuliza, hali ya kuchukua wachezaji nje ya shirika ipoje, ama hamna hiyo ruhusa ya kuchukua?
Hiyo hatuna ruhusa kwa sababu michezo ni nafasi moja katika department za wafanyakazi, na Mheshimiwa Rais anataka kila idara ziwe zinaonekana katika hali ya mazoezi. Kwa maana hiyo tumeshawishi na mkurugenzi wetu kakubali hili, ndio maana tukajishawishi sisi wenyewe wafanyakazi wa shirika la Bandari, tunaunga timu yetu na tunategemea mambo mengi baadaye yatafuata. Inawezekana tukajishirikisha katika ligi za FA.
Kutoka katika viunga vya Maisara ambapo timu ya Bandari Sports Club imejiandaa katika maandalizi yake ya mwisho kimazoezi kuelekea katika mashindano ya Interport huko Morogoro. Ni mimi Swale Shrip, nyuma ya kamera ni Salum Kanoni.